Karibu wandugu wapenzi watazamaji wa Dream Media DRC, na leo niko hapa kuwaletea habari ya uzinduzi wa gouvernorat ambayo imefanyika mjini Uvira pa Kavimvira. Imefanyika hapo jana tariki 3 mwezi wa 3 mwaka wa 2025, na chanzo cha kuletewa ile gouvernorat hapa Uvira ni kutokana na usalama mdogo unapatikana Bukavu, mji ambao umetekwa na waasi wa M23. Na sisi kama Dream Media DRC tumepata bahati ya kuzungumza na governor akishindikizwa na maire de la ville adjoint. Tumsikilize wa ndugu.
Comme de bons élèves, il était discipliné. Il a plu à son Excellence, Monsieur le gouverneur Jean-Jacques Purusi, de matérialiser cette décision. C'est ce qui nous a poussé d'être ici. Ces bureaux que vous voyez de trois niveaux, avec 17 pièces, plus les annexes, va certainement abriter plusieurs services. Les chefs de corps, membres du comité provincial de sécurité, les ministres et les différents services du gouvernement. Je persiste et je signe pour dire que c'est un bureau provisoire. La mission du commandant suprême Félix Antoine Tshisekedi, tel qu'il nous a répété et redit, c'est de reprendre rapidement la ville de Bukavu, siège des institutions. Donc nous le faisons provisoirement et nous sommes sûrs et certains que bientôt nous serons dans la ville. Raison pour laquelle, à chaque fois que nous prenons parole, nous ne cessons de féliciter nos FARDC qui sont engagés au front, ainsi que nos vaillants wazalendo qui travaillent dans des conditions difficiles, mais avec l'amour de la patrie, avec la flamme du patriotisme, j'espère que nous allons y parvenir incessamment. Merci.
Kiswahili, kwa Kiswahili ni tendo gani imefanyika hapa leo Uvira?
Tendo ya leo hapa Uvira inafanyika kwa kuheshimisha mkanda ya waziri wa mambo ya ndani na ambaye aliomba watu wote wahame na kurudia hapa Uvira kama vile makao makuu ya mkoa wa Sud Kivu. Ilimpendeza liwali kukamilisha ile mkanda ya waziri ya mambo ya ndani. Ndio maana nimekuja hapa leo nikishindikizwa na wanamemba wa Conseil ya Sécurité, nikishindikizwa na mawaziri wa gouvernement yetu ya province ya Sud Kivu. Tunaambia wakaaji wa Uvira na wa Sud Kivu wote ya kwamba makao makuu kwa leo ya province iko hapa, na tutatumika bega kwa bega na meya na maservice zote zenye ziko hapa ku Sud Kivu. Lakini kitu natafuta kusisitiza na kuambia, hatujasahau ndugu zetu ambao wamevamiwa, wenyewe wako Bukavu, Minova, Kabare na mengine eneo yote hiyo, hata wenyewe wako Nord Kivu. Lengo la Rais Felix Tshisekedi, na hiyo ndio alituambia ya kwamba tukae hapa kwa muda ili tujiorganize kwa kukamata maeneo ambayo yalitekwa. Ni kazi ya jeshi, na ndio maana kila mara tukipata nafasi tunakuwa tunapongeza jeshi letu ambalo linatumika mwali ngumu, ila wanaonesha uzalendo. Tunakuwa pia tunapongeza vijana wetu wazalendo ambao wanatumika usiku na mchana wakishirikiana na jeshi kwa kulinda udongo. Tunalomba waendelee, na sisi kama vile serikali tutakuwa nyuma yao kusaidiana nao na kuambia ndugu zetu wako Bukavu ya kwamba tuko na kuya. Kuya yetu hapa ni ishara ya kwamba tuko na hamu ya kwenda haraka sana Kamate eneo ambazo zilitekwa ili wakongomani wakwe wenye uhuru, juu wenzetu wenyewe wako kule, wako nalia usiku na mchana, wako nateseka, hawana amani, wako najuliza wako mwinchi yao ama wako mwinchi yao. Ni lazima tuwaoneshe ya kwamba hii nchi ni ya mababu zetu, ni nchi yao na hatutawasahau kamwe. Asante.
Naam, na jana hiyo hiyo kundi la wazalendo linaloongozwa na Chef Foka Mike limejitahidi kuchukua mji mdogo wa Bukavu uitwao Kanteve. Jamani, tutazame. Hii ni Dream Media DRC, nami ni mtangazaji wako Alexi Kateman John. Asante.